Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Yahya Ali Masao, Amiri Mkuu JAI Tanzania. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha leo kuwa hapa Mwananyamala katika kuhitimisha zoezi letu la wiki ya JAI. Zoezi hili lilianza tarehe 7 mwezi huu wa 8 mwaka 2023 na leo linahitimishwa tarehe 13 mwezi wa 8 mwaka huu 2023. Tunahitimisha zoezi hili tukiwa tunayakumbuka mambo mengi ya msingi. Jambo la kwanza ni kubwa la utoaji wa damu, lakini jambo la pili la kuhudumia wagonjwa, lakini jambo la tatu la huduma za kijamii zikiwemo kwenda kuwasaidia wale wasiojiweza katika vituo vya wazee, mayatima, lakini wafungwa, lakini zaidi kusafisha maeneo mbalimbali. Haya ni mambo ambayo yalifanyika na JAI na alhamdulillah leo ndio tunahitimisha zoezi hili. Lakini kubwa katika yote tukiwa tuna mazoezi makubwa sana ya utoaji wa damu, na zoezi hili halifanyiki hapa tu peke yake, bali linafanyika Tanzania nzima katika mikoa yetu ambayo sasa hivi tunashiriki mikoa 23 ikiwemo Unguja pamoja na Pemba. Pemba katika maeneo ya Chake Chake, lakini pia vile vile pale maeneo ya Wete, lakini pia vile vile katika mikoa hii ya Dar es Salaam tukiwa na vituo takribani 46. Mazoezi haya yameanza tarehe 7 siku hadi siku kuchangia mahospitalini damu, lakini katika vituo mbalimbali vikiwemo uwanjani, katika maeneo ya misikiti, maeneo ya viwanja. Lakini leo tunahitimisha hapa hospitali ya Mwananyamala tukiwa tuna mgeni rasmi ambaye atakuwa ni Mheshimiwa Musa Zungu ambaye ni naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, jambo hili ni la kibinadamu, haswa utoaji wa damu, lakini kuwasaidia wagonjwa wenye ndugu lakini ndugu hawana taarifa, wenye ndugu hawana uwezo, wenye ndugu lakini ndugu wamewakimbia kutokana na hali zilivyokuwa mbaya. Basi JAI ikiwa ni sehemu ya jumuiya, basi inafanya mambo haya kila siku, na ndio maana katika vituo vyote 46 utakuta Waislamu wakiwa wananyanyuka mguu mosi mguu pili kwenda katika vituo hivyo vya hospitalini kwa ajili ya kwenda kuangalia hao wagonjwa ambao wanakuwa wanahitajia mahitajio mbalimbali. Kwa hiyo wito wangu kwenu na nyie leo mjumuike katika maeneo haya, lakini na nyie muungane na JAI katika hali mbalimbali ikiwa za nafsi zenu na mali zenu kuweza kuisaidia jukumu hili, kwani jukumu hili ni kubwa na jukumu hili halimfai mtu mmoja, bali linafaa watu wote, kwa sababu pindi ambapo tunapofanya mambo haya basi ndio pale ambapo tunakuwa tunapata zile radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mimi ni wasihi tu ndugu zangu katika jamii kwamba tuungane na haya. Tumeona taasisi nyingi mbalimbali zinayafanya haya na tunashukuru kwamba taasisi hizi JAI ikiwa sasa ndio kioo katika haya jinsi ambavyo wanavyoendea, na alhamdulillah tukisema masuala ya kusaidia wasiokuwa wanajiweza sio hapo tunaishia tu, bali pia vile vile tunaweza kuwa tunaendelea na kuzika wale maiti ambao wasiokuwa na ndugu, na haya yanafanyika katika maeneo yote. Kwa hiyo wito wangu, karibuni sana tukiwa tunaendelea na haya mazoezi, lakini pia vile vile kwa kuwa sio zoezi la kuishia leo, bali ni mazoezi ambayo yanatakuwa yanaendelea siku hadi siku. Karibuni sana. Lakini la mwisho niwakumbushe kwamba hili ni zoezi ambalo tutakuwa tunalifanya kila mwaka, pamoja na kwamba tutakuwa tuna mazoezi ya kutoa damu kwa nyakati mbalimbali, kwa sababu kawaida yetu huwa tunatoa damu mara tatu kwa mwaka, lakini tutakuwa tuna siku maalum sasa hii ya mwezi wa 8 ambayo tutakuwa tunaendelea nayo sasa kila mwaka tukiwa tunaadhimisha siku yetu hii. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa kuungana na sisi, lakini niwaalike tena, karibuni sana, muendelee kuwa na sisi. Wabillahi taufik, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.